Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninayo furaha kubwa sana siku ya leo katika historia ya maisha yangu ya kisiasa kufikia siku njema kama hii ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu nilitarajia na nilisubiri kwa sana kwa sana kwa sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabla ya yote nitakuwa sijawatendea haki Wanasegerea kama sintawashukuru kwanza kwa moyo wangu wa dhati. Wanasegerea mpo? Wanawake mpo? Niwaone basi akina mama namna hii. Namna hii. Asanteni sana. Akina baba mpo? Vijana mpo? Wale mnaosema nilipo na ninyi mpo? Mpo? Nione mikono yenu namna hii. Asanteni sana. Wanasegerea, heshima kwenu. Nawashukuru sana baba zangu na mama zangu. Nawashukuru vijana, watoto, wa rika zote, nasemeni asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nianze kwa kushukuru kwa sababu heshima hii ya Wanasegerea, bila wao hata wewe na timu yako hakika msingefika jimbo la Segerea. Ni kwa sababu hii basi nawashukuruni sana. Lakini shukrani zangu za dhati ni kwa jinsi ambavyo mmenionyesha upendo usiokuwa kawaida. Mmekionyesha upendo chama cha CHAUMMA, lakini mmenionyesha upendo kwa sababu nisingekuwa ni mimi kuambia naenda CHAUMMA, huenda tusingekuwa katika viwanja hivi. Ndio sio? Nawashukuru sana kwa sababu mmekuja kuanzia asubuhi. Wengine mmefika hapa saa 1, uongo kweli? Kuna mliofika saa 12 hapa na magari, uongo kweli? Ni kwa nini nisiwashukuru kwa moyo wa dhati? Hakuna maneno mazuri zaidi ya kusema asante ndugu zangu. Upendo huu nasema nitaulipa kwa vitendo. Mama zangu asanteni sana, baba zangu asanteni sana, vijana kwa watoto asanteni sana. Hakika Mungu atawabariki. Ninafahamu mlikuwa na vibe kubwa sana tangia leo asubuhi, lakini jua jamani, uongo kweli? Na njaa, si ndio eh? Kuna wanaosema mko hapa kwa sababu mmepewa chakula. Ni kweli jamani? Kuna aliyepewa hata karanga hapa? Lakini mmekaa kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa hizi. Jipigieni makofi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umati huu unaouona ni kwa sababu wanayo imani kubwa na CHAUMMA. Lakini sio tu kwamba wanayo imani kubwa na CHAUMMA, ni kwa sababu bado wanayo mahitaji ambayo wanadhani bado hayajapata ufumbuzi. Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa fulani ilionayo kwa kuona Wanasegerea wakiwa wamenipa heshima kubwa namna hii, nimesahau hata kujitambulisha kwako. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa majina naitwa Agnesta Lambert Kaiser. Nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chadema. Mheshimiwa Katibu Mkuu, uzuri wewe umetoka huko ambako mimi nimetoka siku ya leo hii. Unanifahamu vizuri sana. Unafahamu upambanaji wangu. Unafahamu ni jinsi namna gani ambavyo nia yangu nilionayo kwa ajili ya wananchi wa Segerea ni kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao za msingi, wanapata mahitaji yao ya kila siku. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, unafahamu kwamba mimi sijawahi kurudi nyuma. Na ni kwa sababu hii Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na meza kuu, mnafahamu nimesema nilikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema, lakini siku ya leo najiunga CHAUMMA. Ni kwa nini? Zipo sababu, lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuzitaja zote, kwa sababu zingine Wanasegerea mnazifahamu. Naomba nitataja mbili tu. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakuna asiyefahamu Tanzania nzima na hata nje ya nchi kwamba mimi kuitwa ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliingia mgogoro na chama changu cha Chadema, mgogoro ambao haukuwa na tija hata kidogo. Ni kwa sababu hii Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikiwa nasubiri Subiri kutoka kwa chama changu ili niweze kurudi baada ya ubunge wangu niendelee kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mpaka hapa nimesimama mbele yako, chama changu kiko kimya na mimi nahitaji kuendelea kuwapigania Watanzania. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nafahamu hata tunapokuwa tunajenga nyumba zetu za kuishi, huwa inafika wakati unasema hii nyumba imetosha, nipangishe, acha nikajenge nyumba nyingine katika upepo au katika mlima iweze kupunga upepo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niseme siku ya leo nimekuja kujenga nyumba mpya juu ya mlima niweze kupunga upepo. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika jimbo hili la Segerea nimejiunga Chadema tangia mwaka 2010 nikianza kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema kata ya Segerea ninayotoka mimi. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, wamama hawa waliniamini wakanipa idhini ya kwenda kuwa mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Segerea. Akina mama pungeni mikono namna hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilipewa pia heshima na wanasegerea, nikaenda kuwa katibu wa BAWACHA mkoa wa Ilala. Haikuishia hapo, wamama wa Tanzania nchi nzima waliniamini wakanipa kuwa katibu mwenezi wa BAWACHA taifa. Mikono namna hii, pigeni makofi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni wazi kwamba mapambano haya siwezi kukubali yaishie njiani hata kidogo. Watu hawa unaowaona hapa mbele hakuna hata mmoja asiyonifahamu. Nimeshukuru nimemuona aliyekuwa katibu wa jimbo, aliyekuwa mwenyekiti wangu wa jimbo, anafahamu sura zote hizi Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ndio maana msije mkadanganyika na mitandao kwamba eti watu hawa wametoka huko kusikojulikana. That's a very big lie, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Wanasegerea hawa unaowaona ndio ambao wananifanya siku ya leo niseme siwezi kusaliti mapambano. Lazima nitafute platform ya kuwasemea wanasegerea, bila kujali ni mbunge, bila kujali ni diwani, bila kujali nafasi yoyote, lakini nitasimama kuhakikisha na wapigania wanasegerea. CHAUMMA! Jamani, waambie wasiloge, jamani wasiloge, nimalize kuongea CHAUMMA! Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati nikiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 5, nilikuwa nikitafakari sana hatima yangu ya siasa baada ya kuwa mbunge. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, wiki moja kabla ya kuvunja bunge, nilitumia nafasi yangu na muda wangu wa siku 7 kuja kuwaona wanasegerea. Nikapita kata kwa kata kuwaambia jamani, tulikuwa pamoja, lakini sasa nahitaji kwenda kutumika kupitia Chadema. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa wote unaowaona hapa, wote hawa wanatoka katika kata zao. Walisema wewe unakoenda na sisi tunakwenda. Uongo kweli? Uongo kweli? Kama ni kweli twende namna hii, Katibu Mkuu aone, twende namna hii. Asanteni sana wanasegerea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, asante sana. Unawaona wanasegerea wamevaa t-shirt zimeandikwa ulipo tupo, si ndio? Si ndio? Mheshimiwa Katibu Mkuu, maneno haya sijayatunga mimi mwenyewe. Wakati ninahaga sikuwa nawaambia twende CHAUMMA, naomba mnielewe vizuri sana viongozi wangu. Nilikuwa nawaaga kwa sababu nimefanya nao kazi kuanzia mwaka 2010. Kiungwana lazima uage. Wakati naaga, Mheshimiwa Katibu Mkuu akasema ulipo na sisi tupo. Ndio maana wakasema tunaomba tuwe na t-shirt ziandikwe nyuma, ulipo na sisi tupo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio maana unawaona wanasegerea hawa tangia saa 1 asubuhi wako hapo, wameacha familia zao, wengine wamesali ibada za kwanza ili waweze kuwahi hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hakika hii ni ishara tosha kwamba wanasegerea wako tayari kuipokea CHAUMMA. CHAUMMA! CHAUMMA! Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimejieleza namna ambavyo nilishika nyadhifa ndani ya Chadema. Ndio maana hapa Unawaona kina mama wengi sana ambao nimewapigania katika jimbo la Segerea, bila kujali itikadi za vyama, bila kujali dini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umesikia kuna wimbo hapa unaimbwa, kijana ameimba leo, ameleta, sikujua kama ameimba, anataja kata zote, anasema kote tunakufahamu. Akasema kina mama ulitoa mikopo kwao bila riba. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe ni shahidi. Mimi nilikuwa na microfinance ambaye nilikuwa natoa mikopo kwa kina mama pasipokuwa na riba. Haiwezekani kabisa nikawaacha kina mama hawa eti kwa sababu chama nilichokuwa hakitaki kushiriki uchaguzi. Haiwezekani, haiwezekani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeona nikailinde imani ya wana Segerea. Ndio maana siku ya leo nimesema, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ukiona inafaa na uzuri nimeshaona umeona imefaa, kwamba uweze kunipokea katika chama chako ambacho wewe ni katibu mkuu. Na ninafahamu hata mwenyekiti wa chama japokuwa hamko naye hapa, hawezi kuona shida kunipokea mimi kwa sababu nimekuwa ni kiongozi, ni mwanachama mwaminifu ndani ya Chadema. Haiwezekani nikaja CHAUMMA nisiwe kiongozi wa aina ile ambako nilitoka, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na uzuri mwingine, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe umekuwa ni mwalimu wangu katika masuala ya siasa. Kabla sijaamua kuja CHAUMMA nilitafakari sana, nikasema sijui niende ACT kwa sababu sijawahi kuwaza kabisa kwenda CCM, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Lakini wanasemaga Mungu si nini? Ghafla nikaona upepo umekuja kwa kasi, kwa radi, kwa nguvu. Nikaona ile familia iliyokuwa ndani ya Chadema ambayo tulikuwa pamoja na wao wametafuta nyumba nyingine. Nikaona ni kwa nini niende chama kingine, nisiende kukaa na wenzangu ambao nimeishi nao miaka nenda rudi. Chadema, CHAUMMA, CHAUMMA. Ndugu zangu, leo ndo nimehamia CHAUMMA, si ndio? Kwa hiyo msishangae ulimi ukiteleza ukasema Chadema. Sio kama mnanielewa vizuri sana. Kwa moyo wangu wa dhati nimetoka Chadema, nimekuja wapi? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisio na maneno mengi sana. Watu wao wamechoka sana tangia asubuhi hawajala chochote. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Katibu Mkuu kukushukuru wewe na timu yako kukubali kunipokea mimi pamoja na Segerea wenzangu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, jimbo la Segerea liko salama kabisa. Amesema aliyekuwa mwenyekiti wangu wa chama, amesema aliyekuwa katibu wangu wa chama, ameelezea ni namna gani jimbo hili sasa linaonekana kuwa salama zaidi na zaidi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuhakikishie mimi kama mwanachama ambaye nakuja katika chama hiki nisiyekuwa na cheo chochote na ubunge wangu nimehitimisha juzi, ninakuja katika chama hiki kupambana kama jinsi ambavyo nimepambana zaidi ya miaka 10 katika chama cha Chadema.